Kipindi ambacho Engineer Hersi Said na uongozi wake walipokuwa wamefanya mabadiliko ya kumwondoa Miguel Gamondi na kumleta Mjerumani kwa maana ya Sead Ramovic, wengi waliongea maneno mengi sana. Wengi walisema huu ndo mwisho wa Yanga, wanaenda kuferi. Lakini kitu ambacho alikiamini rais wa Yanga kwa jinsi ambavyo yeye amethibitisha ni kwamba aliamini anachokifanya yuko sahihi. He is in a right track. Kwa hiyo ambacho alikifanya ni kwamba alikuwa anaamini kabisa kwamba anafanya mabadiliko ambayo yatakuja kusaidia timu kwa baadaye, sio kwa muda huo ambao watu wengine walikuwa wanaona. Na ni kweli kimeanza kuwalipa, na uvumilivu ambao walikuwa nao kuto kusikiliza maneno ya watu ambao wengi walikuwa wanaongea negative sana kuhusiana na kile ambacho alikifanya Engineer Hersi na uongozi wake kumtimua Miguel Gamondi. Na taarifa ambazo zilikuwepo zipo nyingi sana kwamba Miguel Gamondi huenda labda ameondoka kwa sababu ya kufungwa goli 3 na Tabora United, maybe labda kufungwa goli 1 na Azam, kwa sababu ndo mechi ambazo zilimuondoa Miguel Gamondi, lakini la hasha, hiyo haikuwa sababu. Sasa sababu imewekwa wazi kwamba kocha huyo alianza kuvimba, yani alianza kuwapanda kichwani viongozi, kuamua kufanya kile ambacho anajisikia yeye mwenyewe. Kwanza ni kama kambi ya wachezaji akawa ameivunja, yani ni kama wachezaji akawaambia sasa ni free, wewe toka nyumbani na gari lako njoo mazoezini muda ambao tumepanga. Sasa kwa hali ya kawaida, na sisi wabongo tunajuana, na hivi vilabu vyetu wachezaji wetu tunajuana kwamba ukishampa hiyo freeness ya kufanya kichote anachokihitaji mchezaji, manake unaenda kumuua au kuua kipaji chake. Sasa wachezaji wengi walikuwa wanaonekana kwanza kwenye kumbi za starehe, mara nyingi sana walikuwa wanaonekana huko, wengine wanavuta shisha, wengine wanakunywa pombe, wanalewa, muda wa kupumzika wanakosa, kitu ambacho kilipelekea timu kukosa yani ile kukosa ile tunaita yani physicality wachezaji wakawa wamepoteza, yani ni kama uloto kwenye miguu kama umeisha kwa sababu ya moja kukosa usingizi, lakini pili pia ni kutokana na starehe ambazo walikuwa wanazifanya, ni starehe ambazo si za kiwana michezo. Mtu unaendekeza kuvuta shisha, unaendekeza wanawake, wakati wewe ni mchezaji, ukae ujue kabisa kwamba mpira utapotea tu na utashuka kiwango. Sasa ni kitu ambacho rais wa klabu hiyo alikishtukia mapema kabla timu haija float kabisa, haijapotea. Kwa hiyo akamtoa Miguel Gamondi, lakini pia aliongezea kabisa kwamba katika hayo yote aliyokuwa anaendelea, bodi ikawa inamuita kwamba aweze kuongea ni nini ambacho kinasumbua klabu kufanya vibaya ghafla tu klabu inafanya vibaya. Kwa wakawa anamuita ili aweze kutoa hiyo, lakini ni mtu ambaye alikuwa hataki kwenda kabisa kuwasikiliza. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni kama alikuwa jeuri, yani alikuwa anaamini kwa ambacho anakifanya yeye ndio yuko sahihi. Sasa ndo kitu ambacho kilifanya wakavunja hilo benchi ya ufundi, kumuondoa huyo kocha na kuweza kumleta kocha mwingine wa Kijerumani. Lakini kile ambacho kinatokea sasa hivi wote tunaona ni kocha ambaye ameanza kuibadilisha timu, timu inacheza kwa kasi na ni timu ambayo ikai na mpira kwa slogan yao ambao sasa hivi wanaita gusa achia twende kwao, imeanza kuwalipa. Na ni kweli wachezaji unaona kabisa sasa hivi hawa dribble sana, ukiwa na mpira ni direct football, mbele mbele tunaenda, mwisho wa siku wanafika golini kwako wanakuchachafya. Na wengi wamelia sana kwa mfumo ambao sasa hivi Yanga wanaucheza. Na kocha kila siku kocha amekuwa akisisitiza kwamba wachezaji kwanza mpaka sasa hivi bado ile viungo vyao bado havijakaa poa, kwa maana ya ile stability yao, physicality yao bado haiko sawa sana. Ndio maana tunaona kama kuna namna fulani hivi mipira inapotea haraka, lakini yeye amesema muda wowote wachezaji wataiva na mtaona kile ambacho yeye alikuwa anakitarajia kwa klabu ya Yanga. Ukianza kuangalia matokeo aliyoyapata mpaka sasa hivi, mechi zake 5 alizocheza zote amepata ushindi. Alianza na Namungo kapata magoli 2, akaja na Mashujaa kapata magoli 3, akaja kucheza na Tanzania Prisons kapata magoli 4, lakini pia akaja kucheza tena na jana amecheza na Fountain Gate kapata magoli 5.
Kuna mechi nyingine aliyocheza hapo katikati alipata magoli 4. So ukiangalia ni trend nzuri ambayo inamsaidia hata yeye mwenyewe kujitetea kwa kile ambacho amekiweka pale Yanga na kuendelea kufanya vizuri kwenye klabu hiyo. So huyo ndo Sead Ramovic ambaye wengi walimdharau wakamcheka, lakini sasa hivi wanajaza makara kwa ajili ya kumsifia na kumpongeza kwa kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo wanawaasa waandishi wa habari wenzangu, kile chochote ambacho kinakuwa ni kigeni kwako hutakiwi kukijaji haraka haraka, unatakiwa uchukue muda ukiangalie, ukichunguze, ndipo utoe judgment yako. Wengi mliongea kuhusiana na huyu kocha, sasa hivi wote mnainamisha vichwa chini na kuanza kumsifia. Sasa hiyo ni aibu. Kisha kuwa mwanahabari, mwandishi wa habari, lazima vitu vichunguze kwa umakini ndipo vitolee comment. So mimi naamini Sead Ramovic atafanya vitu vikubwa sana pale Yanga. Ni kocha ambaye kwanza ameikuta timu ina wachezaji wazuri, lakini pia ambacho naenda kuongezea yeye pale ni stability ya wachezaji, yani kuweza kuwa na uhimara wa kumaliza mechi kwa nguvu ile ile ambayo wanaanza nayo.